Kwingineko ni kwamba gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amepeperusha bendera ya vifaa vya matibabu vyenye dhamana ya zaidi ya shilingi milioni 250 vinavyolenga kuwezesha jumla ya hospitali 150 na kliniki za matibabu ndani ya kaunti hiyo. Vifaa kutoka kwa bidhaa za dawa na zisizo za dawa, vituo vya maabara, radioloji na vifaa vya ukarabati vyote vitaenda katika ngazi ya Kilifi, hospitali nne na tatu, vituo vya afya na zahanati ndani ya kaunti.
Na Thanksgiving, a few minutes hapo nirudi.
Kaba kaba usiwe.
And that's the organization that has brought the medicines here today, the pharmaceuticals and non-pharmaceutical products, to supply to all the 150 facilities, medical facilities in Kilifi County. We are very excited as KEMSA to associate with a very progressive governor, His Excellency Mung'aro. We are very, very happy. And through the discussions we have had today, we can see the vision that he has for this country. So, I mean, for this county, the Kilifi County. We are very excited about the vision and the plans that he has in place. This is one thing that His Excellency had promised he'll do to the people of Kilifi within 100 days.
Na mpenzi mtazamaji, kwa taarifa hiyo nitapunga hewa kidogo, lakini nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Kumbuka kuzungumza nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na hata Twitter, yote ikiwa ni Eternal Word Television Kenya. Vilevile unaweza fuatilia taarifa zetu kwenye ukurasa wetu wa YouTube pale Eternal Word Television Kenya. Aidha, unaweza pia ukatutumia ujumbe mfupi au arafa. Vilevile unaweza ukapiga simu kupitia nambari iliyoko kwenye skrini ya kwako. Nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.